Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika jina lake Ramadhani. Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika jina lake Ramadhani.
Dada. Umepumzika?
Nakwambia, swaumu, si unajua tena za mwisho mwisho hizi.
Mwisho kidogo ngumu.
Vipi?
Fresh.
Sasa mdogo wangu. Unajua Ramadhani ndio inaisha hii. Na ikiisha Ramadhani kwamba sikukuu inakuja. Lakini humu ndani kweupe hamna chochote ndugu yangu. Na tulikuwa tunahitaji japo tupate na sisi japo andazi la kufutaria asubuhi siku ya sikukuu. Lakini hamna chochote ndani.
Dada, na mimi sina lolote. Kwa hiyo hapa lilobakia tumuombe Mwenyezi Mungu, Allah ataleta.
Sawa, kikubwa dua. Mwenyezi Mungu amtupe mja wake ujue ndugu yangu.
Ndio dada.
Basi tuombe dua inshallah.
Kwa hiyo na hapa tumuombe Mwenyezi Mungu tupate japo shilingi 5,000. Tupate na sisi tuponunua angalau chochote.
Sawa.
Inshallah tuzidi kumuomba Mungu.
Sawa.
Mke wangu, naona Ramadhani ishakuwa maliza hiyo. Pambakia kama siku mbili tatu tu hivi ili tuingie kwenye sikukuu. Sasa mke wangu, nikekeshe oda ya nyama au tuchinje kuku tu kama tulivyochinja kwenye mrisho, au anaambiaje mke wangu kwa hilo?
Mimi naona bora kuku kwa sababu unanijua mkeo kama nyama sipendi sana.
Kwa hilo mke wangu lishapita. Mimi nimesema nikusikilize wewe tu. Kipi utakacho mama mwenye nyumba nikutimizie.
Naona mpaka sasa hivi sijaona hata andalizi moja, alafu nimepika Ramadhani mpaka inamaliza tena, lakini naona mpaka sasa hivi kimya ndani.
Mke wangu, kuhusiana na hayo mambo nishakwambia kila kitu kitakaa sawa.
Lakini tena ufanye tena unipe hizo pesa kwa sababu na harusi ya mama imekaribia sasa hivi. Na mie dada, kama mie dada na mimi nijulikane na langu nimefanya lipi.
Sawa mke wangu, yote hayo nishakwambia yatakaa katika mstari wake. Tumwombe Mwenyezi Mungu tu atufanyie wepesi.
Da Mariam, nimekufuata hapa kuja kuomba ushauri dadangu. Kwa sababu nimekaa nimefikiria maneno yako ulionambia, japokuwa nilikudharau, ila sasa hivi ndo ameniingia kichwani dadangu. Na pia nikiangalia sasa hivi maisha yananiendea tofauti, maradhi yananikabili, mimba nayo inanisumbua. Kwa hiyo nimeona nije nifuate ushauri kwako dadangu. Yaani mpaka jamii nayo ishaanza kunitenga hadi nakata tamaa.
Arafa, kwanza nikwambie kitu. Haupaswi kukata tamaa kwa sababu wewe bado upo hai. Ni binadamu, upo mzima na unatembea. Yaani kukata tamaa haupaswi. Mtu ambaye anatakiwa akate tamaa yule ambaye ameshakufa, yuko pale hawezi kufanya chochote. Lakini wewe una uhai wako, unapumua, riziki yako bado ipo. Sawa? Na chingine cha kukushauri, hebu rudi kwa Mungu wako, kwa sababu hilo ndo tumaini pekee lililobaki. Na ukirudi kwa Mungu wako, maana Mungu mwenyewe anasema ukiingia katika Uislamu uingie mazima. Yaani usije ukaingia nusu nusu, kwamba leo unafanya hivi, kesho unaacha. Usijali binadamu atasema nini au binadamu atakwambia nini, atakuangalia katika sura gani, kwa sababu wao sio chochote mbele ya Mungu. Na atakwa aha huna, yani ucha Mungu upo hapa, kwamba binadamu atasema nini, mazari wewe mwenyewe unajijua, mimi hapa ninamcha Mungu na mapenzi na Mungu. Mungu mwenyewe ndo anajua. Yaani wewe usijali chochote. Pia usisahau kumeza dawa zako kwa wakati, kwa sababu dawa ndio inakufanya wewe uwe mzima na uendelee kusurvive. Sawa?
Sawa, nashukuru sana Da Mariam kwa ushauri wako.
Haya.
Rafiki yangu vipi? Safi mambo?
Poa.
Upo lakini?
Wallahi nipo.
Imekuwa heri kukutana rafiki yangu.
Ndio mipango ya Mungu hayo.
Nakupigia simu toka muda huo upatikani. Simu yako iko wapi?
Shehe wangu leo simu yangu imezima chaji tangu asubuhi.
Hish. Basi imekuwa heri kweli kukutana hapa sasa hivi. Kwa sababu kesho kuna kichinjo. Kwa hiyo natakiwa na wewe uingie kwenye kichinjo kule na hata tukapata chochote, tukapata riski. Si unajua tena sikukuu hii.
Ndio sikukuu, inshallah usijali rafiki yangu. Halo halo tu.
Ujitahidi ufike pale kwa sababu kufika kwako wewe ndio fanikiwa zoezi letu.
Inshallah usijali rafiki yangu.
Jitahidi sana inshallah.
Inshallah tupo pamoja.
Hamna shida.
Inshallah inshallah.
Idi Mubarak, sote twashangilia. Mke wangu, maneno ni hapa. Hayo mambo hasa ya hapo. Nitakokanifanyia yale vitu vyangu ninavyovipenda. Wanajua tena mimi.
Usijali kwa hilo mume wangu. Kwa hiyo karibu.
Bare. Kindoki nimemkuta.
Sio hata kama yupo humo ndani.
Vipi shehe?
Safi habari.
Kwema bwana.
Mambo vipi?
Fresh.
Upo lakini? Sasa basi tunaenda.
Haya.
Kwa hiyo
Sasa baadaye.
hivi rafiki yangu nataka nikuulize, ila samahani. Pale nilipokuja hodisha kule kwenu yule aliotoka nani?
Rafiki yangu ule ni dada yangu.
Dadako. Ashaolewa?
Bado hajaolewa.
Sasa mimi nilikuwa nataka nije nimchumbie.
Rafiki yangu yule hajaolewa. Lakini mwezi unaokuja anataka kuolewa na kashachumbiwa kila kitu.
Kweli lakini au unaniongopea kwa kuwa unaona?
Hapana, sikuongopei, hiyo ni kweli.
Kama ni kweli sawa, hamna shida.
Hamna shida rafiki yangu. We nini, Mwenyezi Mungu atakupa mwingine inshallah.
Sawa poa, ilikuwa ni hivyo tu. Ila samahani kama nimekukwaza.
Au sijali, ndo maisha hayo.
Haya poa.
Hapo.
Mume wangu,
Naam.
mimi nataka nikuombe jambo moja tu.
Wewe omba mke wangu.
Mimi nataka Mariam ajiandae huku, alafu ikifika siku asubuhi pia tufutari pamoja, alafu na chakula cha mchana pia tule pamoja, kwa sababu hali ya Mariam sasa hivi unajua ngumu, alafu ukiangalia karibu anaanza maisha mapya ya ndoa. Kwa hiyo pesa anayopata mwenyewe ananunua mambo yake, ili mradi ana nini anaweka kwa ajili ya harusi yake.
Mke wangu usiwe na wasiwasi kwa swala hili. Tena mimi na shemegi zangu, mimi sina shaka yoyote juu ya. Kwa hiyo mimi sioni tatizo kwa Mariamu na kuja kufutari na Kindoki. Ala, hakuna tatizo. Sikukuu tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ndio uonekane, tupate tuje tupige mwingi.
Lazima mume wangu, yani ni wajibu wangu mimi kukwambia wewe.
Hiyo ishapita.
Haya, asante kwa hilo.
Kuna habari nyingine?
Hapana.
Leo kwa vile nilivyo na furaha, kama kuna kitu chengine watakaomba wewe omba tu.
Basi nipe milioni 1.
Ah, si umeniambia mwenyewe.
Ah, basi kwa hapo mke wangu hapo kuniweza.
Mimi sihitaji kitu ila nahitaji furaha yako tu kwangu.
Da Mariam, nimekufuata hapa, lengo kuu ni kukuomba radhi dadangu, kwa sababu nimeiandama sana familia yenu toka nipate maambukizi. Nimeiandama kwa kweli, na nikaeka nia kwamba lazima Kindoki naye nimwambukize haya maambukizi. Lakini nimekaa nikafikiria, nikagundua kwamba ninachokiwaza ni ujinga. Kwa hiyo nimeona bora nije niombe radhi kwako wewe.
Kwanza Arafa nikutoe hofu kwa sababu mimi nimeshakusamehe zamani sana. Sio kama hayo ulikuwa unataka kuyafanya mimi nilikuwa siyajui. Nilikuwa nayajua kwa sababu nilikuwa nakuona. Lakini toka na hapo nilikusamehe kwa sababu nilikuwa najua hujui, yani huna unachokijua katika unachokifanya. Kwa hiyo tu na hivyo ulivyobadilika ni msamaha tosha. Kwanza nikusifie, umependeza sana leo.
Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika jina lake Ramadhani. Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika jina lake Ramadhani. Masomo yalotukuka hutufunza waumini, na yule atoyashika moja kwa moja peponi. Masomo yalotukuka hutufunza waumini, na yule atoyashika moja kwa moja peponi.
Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutuliza, Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutuliza. Mwalimu hutufundisha tujae misikitini, usiku hutuamsha tumdhukuru dayani. Mwalimu hutufundisha tujae misikitini, usiku hutuamsha tumdhukuru dayani. Pia hutuhamasisha tufike madarasani, na pia hutukumbusha kuisoma Qur'ani.